Habari za wakati huu wananchi, Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Basi Wazanzibari wametukaribisha vizuri pia sisi wananchi wenzao kutoka Dar es Salaam. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, zipo stori nyingi sana. Unafahamu kama chimbuko la Yanga ni Zanzibar? Unajua haya? Lakini vipo visa vingi kwelikweli vya Young Africans ambavyo pengine kwa makamu yetu, pengine kwa nafasi yako uliwahi kuvikosa kuvisikia. Leo hapa utavisikia. Tupo katika kikundi kikubwa cha maendeleo. Zungumza vikundi vyote hapa Zanzibar, lakini hiki ndiko kikundi kikubwa cha maendeleo ambacho kimesheheni viongozi kutoka matawi kadha wa kadha. Hapa tutapiga stori nyingi kuhusu klabu yetu. Kwa utambulisho watajitambulisha wenyewe, lakini habari za wakati huu mzee wangu,
Vizuri sana ndugu yangu, karibu sana.
uko vizuri?
Tupo vizuri sana.
Mimi naomba ujitambulishe kwa yule ambaye labda hakufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Abdallah Omar Suleiman, maarufu hapa Unguja ukiniita Abdallah Yanga.
Abdallah Yanga. Hili lilikuja baada ya watu kujua kwamba wewe ni Yanga.
Yani ule upenzi wangu, ushabiki wangu ndani ya nafsi wa Yanga ulipitiliza walivyoniona.
Ulipitiliza. Nataka tuchimbue hapa, kipi kilifanya mahaba yapitilize kiasi hiko mpaka ukapewa jina?
Wallahi ni mapenzi tu Mungu ambao alinijalia ndani ya moyo wangu kuipenda hii timu tokea udogoni kwangu, basi nikajiingiza katika kutambulika na hii timu kwa huduma mbalimbali, basi hichi ndio kivutio kikubwa wallahi.
Tokea udogoni kwako. Hiki ni kivutio kikubwa.
La
Sawa, niambie katika historia ya maisha yako mpaka unafika katika umri huu, kipi kimeweka alama kwenye moyo wako kuhusu Yanga? Kipi hutokisahau? Unasema Yanga bwana, tumepitia maisha yote, lakini kwa tukio hili kamwe sitalisahau.
ama mambo ya namna hiyo naweza kusema yako mengi, si moja. Moja ya tukio ambalo nadhani kwangu mimi limekaa rohoni sana kwa raha ama kwa furaha ni pale timu yangu ya Yanga ilipofanikiwa kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Okay.
Moja ni hilo, lakini pia jinsi ambavyo tunacheza ligi yetu hapa kwa mafanikio makubwa kuliko timu nyingine yoyote katika nchi hii, basi pia ni mojawapo ya mambo ambayo yamenikaa ndani ya roho sana na yafurahia sana yani.
Yoyote ndio unafurahi sana yamekukaa. Okay. Tukio gani labda la miaka ya nyuma limeshawahi kutokea hapa Zanzibar likagusa hisia za wanayanga wengi?
Moja ya matukio ambayo yamegusa hisia za wanayanga wengi nadhani kimaendeleo ni pale timu yetu ilivyotoka katika mfumo ule wa zamani, muundo ule wa uendeshaji wa kitimu wa zamani na kuingia katika huu mfumo wa sasa ambao nadhani ndio chachu ama chanzo cha mafanikio haya ambayo tunayaona leo hapa.
Okay. Sawa. Wamepita wachezaji wengi sana katika klabu hii, wengi wakitokea huku Zanzibar. Wewe usajili upi, mchezaji yupi wa Kizanzibari alivyoingia Yanga ukasema yes, hapa wameugusa moyo wangu viongozi wa Yanga?
Ndugu mtangazaji, labda kwa kipindi hichi tulicho nacho ama huku nyuma ama historia.
Kwa kipindi cha nyuma, kwa kipindi hiki najua watakuwa hawa wachezaji wachache, lakini kwa kihistoria zaidi.
Kwa historia kwanza naanza na hii historia ambayo unafahamu mimi, si huko nyuma kabla yangu mimi. Naanza na marehemu Rifat Saidi.
Rifat Said marehemu huyo.
Ni goalkeeper ambaye alitoka hapa Zanzibar na kwenda kusaidia Yanga kufanya makubwa sana.
Okay.
Ukiachilia mbali huyo, kuna mchezaji kama Abdi Kasim Babi.
Abdi Kasim Babi.
Ni mchezaji ambaye pia alifanya makubwa. Naye pia ni mtu kutoka hapa Zanzibari. Lakini pia sitamsahau Nadir Haroub Cannavaro.
Nadir Haroub Cannavaro.
Naye pia ni mmoja kati ya walioleta maendeleo ya Yanga kufika hapa ilipo.
Hawa watatu hao uliowataja, marehemu Rifat, umemtaja Abdi Kasim, lakini umemtaja Babi, Rifat, marehemu Rifat, lakini ukamtaja Babi hapa na umemtaja Cannavaro.
Nilianza na Rifat. Abdi na Cannavaro.
Hawa wote wamecheza kwa mafanikio makubwa kweli kweli.
Ndio kwa kipindi ambacho nakifahamu mimi.
Unakumbuka wakati wa usajili wao mambo yalikuwaje? Tulimuona Cannavaro akicheza kwa mafanikio makubwa pale Yanga. Huyu mchezaji hakutakiwa takiwa na timu nyingine hapa Zanzibar au huko bara?
Nakumbuka wakati wa usajili wa kusajiliwa Cannavaro, kwanza alikuwa tayari kishachukuliwa na timu ya polisi hapa Zanzibar.
Okay.
Ushanifahamu eh? Huyo alichukuliwa na timu ya polisi na tayari ikawa hawajamaliza ule usajili wake, lakini tayari washakwenda naye kambini wakamchukua mpaka Pemba.
Washamweka kambini kwenye timu yao.
Lakini wakati huo huo ilikuwa Yanga tayari wana Wamemtamani vile vile. Kwa hiyo wakafanya, wakaenda chini kwa chini. Unajua klabu kubwa, ushanifahamu.
Klabu kubwa, klabu kubwa tu.
Wakaingia njia za chini chini kidogo ndio wakafanikisha kumpata. Kwa hiyo ilikuwepo hiyo timu ya polisi ilikuwa tayari imeshamchukua.
Wakafanikisha. Na vipi Abdi Kasim?
Abdi Kasimu wakati wa usajili wake kidogo hapa itakuwa sikupachungulia sana, nafikiri kuna wenzangu watafafanua zaidi.
Kuna wenzako watafafanua zaidi. Haya, kwa kipindi hiki cha karibuni karibuni kuna wachezaji wengi wa Kizanzibari wamesajiliwa na Yanga, akiwemo Ibrahim Bacca, mchezaji ambaye ana historia pengine miongoni mwa Wazanzibari waliocheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Huwezi kuacha kumtaja huyu pamoja na Mudathiri katika usajili wa vijana wa hivi sasa wa Kizanzibari.
Wallahi, kama ulivyotangulia kuzungumza kwamba katika usajili wa sasa hivi huyu Bacca ni mmoja kati ambaye ameleta maendeleo, improvement yake imekuwa ni kubwa sana. Sasa huyu ni kijana ambaye kwanza najisifu kwamba hata usajili wake kufika Yanga basi ulipitia pitia mikononi mwangu pia mpaka akafika pale.
Okay. Hapa patamu sasa. Watanzania mnatakiwa mjue leo yani kama upele umepata mkunaji, anaukuna Abdallah Yanga. Ehe, ilikuwaje wakati wa Ibrahim Bacca mpaka anafika Yanga?
Wallahi baba yake huyu kijana alikuja kutaka kwangu, kutaka kwa vile alihisi kwamba pengine sauti yangu inaweza ikafika kule, kutaka njia ya mtoto wake kusajiliwa na Yanga. Kwa hiyo mimi nilimuongoza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi mpaka kufikia kumpeleka mtoto wake kusajiliwa na Yanga.
Okay. Bacca alikuwa mtu wa aina gani mpaka na wewe ukahisi kwamba huyu anaweza kweli akacheza Yanga na akaisaidia, na ulidhani Bacca angefika hatua ambayo amefika?
Wallahi huyo kijana kila mmoja alikuwa akimwona hapo kabla ya kuja Yanga alijua kwamba ni kijana ambaye anakuja vizuri, na mimi nilivutika naye, na ndio maana baba yake aliponitajia tu kwamba anataka kumpeleka Yanga nikafurahi sana na nikafanya kila kinachowezekana mpaka akaenda pale, lakini kufika pale ndio akapata ile
Okay. Okay. Akapata mwamko mkubwa. Sawa. Mzee Abdallah Yanga, tumalizie hapa mimi na wewe, kisha nikazungumze na wazee wangu wengine. Najua kule nitapata machimbo mengine, nitachimba vizuri kweli kweli.
mengine zaidi ya.
Unaonaje mwelekeo wa klabu yetu? Umesema ulifurahishwa sana na mabadiliko ambayo yalifanywa na klabu kutoka uongozi uliopita mpaka hapa tulipo. Huu mfumo wa kidigitali umeingia hivi sasa. Niambie mwenendo wa klabu yetu unauonaje ndani ya pitch, nje ya pitch, kwa maana ya uongozi?
Labda nizungumze kwamba mwenendo wa klabu yetu nauona ni mzuri, ushanifahamu, ni mzuri kwa sababu ya uongozi uliopo. Nadhani unajituma kwa kila njia kufanikisha maendeleo ya timu yetu katika fani zote ama katika nyanja zote. Shukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante. Huyo ni mzee Abdallah Yanga.